الذي أمهل على من عصاه وإذا سأله أعطاه، حجب اللواحظ أعين في الدنيا فلا عين تراه. ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ndo anayestahiki zaidi kushukuriwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye anayebadilisha mambo namna anavyotaka. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuhusia tuwe siku zote tunasema alhamdulillah, bimaana twarudisha shukurani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe akituambia ndani ya Qur'an katika sura Ibrahim, mutakaponishukuru nitawazidishieni. Bimaana ibada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala akaifanya ni free. Na ukitizama ibada nyingi ambazo kwamba ziko free, watu wengi wamezisahau, na ndio ibada ambazo kwamba lau utashikamana nazo basi daraja yako itapanda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuseme alhamdulillah. Vile vile nikamswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye alijitolea maisha yake yote, ambaye aliacha starehe zake zote kwa ajili ya kifikiria vipi ummati wangu, vipi ulimwengu mzima utapata kilma cha la ilaha illa Allah sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa leo tuko katika Ijumaa, siku ambayo kwamba ni Idi kwa Waislamu, siku ambayo kwamba muumini atakana kuanzia jana ajitayarishe, ajue yuelekea katika siku yake. Ni siku ambayo kwamba Allah aliifanya ni maalum na akaita ndani ya Qur'an akiwa ameunganisha ama amenasibisha na mu'min, akisema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, bimaana ufanye haraka uelekee katika utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema kubwa ya kuwa umeacha shughuli zako, umeacha kazi zako, ukaja kutekeleza ibada kubwa, ibada ya salatul jumaa kwa ajili ya taka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo insha Allah tutazungumzia mada yetu dhikrullah, kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja anasema vitu viwili kwenye maisha yako ndugu yangu usivisahau, alafu vitu viwili visahau kabisa, alafu vitu viwili usiviamini. Vitu viwili akawambia dhikrullah, siku zote usimsahau Mola, siku zote usisahau kumtaja Mola. Ukilala, ukiamka, ukiwa kazini, ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako, ukiwa katika mujtamaa ya watu, wewe dhihni yako, akili yako, mawazo yako kuwa unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sababu kwa nini wewe binadamu ambaye ndo mu'min uwe utakuwa unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu iko. Maisha ya mu'min si maisha ya kawaida. Maisha ya mu'min ni maisha ambayo kwamba yenye mipangilio, na mipangilio hii inatoka direct kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana huwezi kuishi namna unavyotaka wewe mu'min. Kuna sheria na kuna mambo umewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo leo insha Allah tutataja Dhikri ni nini, na mwenye kuleta dhikri anapata faida gani, na yule ambaye kwamba maisha yake yote haleti dhikri pia hasara yake ni ipi? Kwanza, ma huwa dhikri? Ni nini dhikri? Ni nini kumtaja Allah, ama ni nini utajo? Ukisikia neno la dhikri, bimaana ni kutajwa kwa vizuri. Dhikri. Aliulizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, aliulizwa ma huwa dhikr, ni nini dhikr? Al-Imam akasema huwa kullu ma takallama bihi al-lisan wa tasawwarahu al-qalb mimma yaqrubu ila Allah. Anasema kila ambacho kwamba ulimi itatamka ama moyo wako utawaza miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanakukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, min taallumi ilmi wa ta'limihi, miongoni mwa mambo aliyotaja kujifundisha elimu ama kuifundisha elimu. Alafu akamwambia watu wake jambo la pili, wa amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar fahuwa dhikr. Aliwaambia kila kitu ambacho kwamba unakiwaza, moyo wako unatafakari ama unatafakari ukubwa wa Allah, unawaza miujiza Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia mitume. Imamu anasema hiyo ndo dhikri. Yaweza kuwa si lazima useme subhanallah, yaweza kuwa si lazima useme Allahu akbar, ukakaa peke yako ukaanza kuwaza hii mbingu namna Allah alivyoitengeneza, namna Allah alivyoizuia bighairi amad, haina nguzo. Hiyo ni dhikri. Ama ukamwona mwenzako amefanya jambo baya, ukamwambia sila sawa, ukamnasihi, fahuwa dhikr, basi nayo hiyo pia ni dhikri. Al-Imam alipowajibu hivi, wengine wakaenda wakamuuliza Al-Imam An-Nawawi, akawaambia dhikri ni sampuli mbili, dhikri ni aina mbili. Aina ya kwanza alfikru, ni fikra fi adhamatillah, kuchukua fikra yako kuwaza ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa jalalihi wa kibriyaihi wa jabarutihi wa malakutihi wa ayatihi fi samawatihi wa ardhihi. Bimaana ni ukae uwaze ukubwa wa Allah, uwaze kiburi cha Allah, uwaze utukufu wa Allah, uwaze aya za Allah. Akawambia fahuwa dhikr, hii pia nayo ni miongoni mwa dhikri. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndo muallimuna anaweka sawa mambo haya kusema dhikri ni kila jambo ambalo kwamba litakupelekea wewe umkumbuke Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukikaa ukiwaza jambo fulani ni miongoni mwa mambo yatanipelekea mimi kuwa karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, alayhi salamu anasema fahuwa dhikr, hiyo ni dhikri. Hadith ikitoka kwa Abi Musa al-Ash'ari katika masala ya dhikri, akiongelea nyumba ambazo kwamba zenye kumtaja Allah, anasema Abi Musa al-Ash'ari, hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema mithlu albayt alladhi yudhkaru Allahu fihi, mfano wa nyumba ambayo kwamba anatajwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala, walbaitu alladhi la yudhkaru Allahu fihi, na nyumba ambayo kwamba Mola hatajwi kabisa, mithlu alhayy walmayyit, ni mfano wa maiti na mtu aliyekuwa hai. Tangu tueleza dhikri, ima ni kuwaza, ima ni kuamrisha mema na kukataza maovu, ima ni tasbihi, Imma ni kusoma Qur'ani, imma ni salatu ala nabii, maadamu ni dhikri, lau itakosekana katika nyumba yako, basi ni sawasawa nyumba ile ni maiti, kuanzia baba mpaka mtoto wa mwisho. Bimaana ikiwa hamna dhikri, basi itakuwa nyinyi sawasawa maiti ambayo kwamba hawezi kujisaidia na kitu chochote. Tukirudi katika zama zetu za sasa, utaona tumesahauzishwa dhikri. Atupate mtu amekaa na waza kuhusiana na mbingu, mtu amekaa na waza ameangalia ngamia akakumbuka ukubwa wa Allah, mtu akakaa akaangalia namna Mola alivyoitandika ardhi, watu wakajenga ndani yake. Ukakaa ukawaza, utapata mambo haya. Binadamu kukaa kuwaza ni nadra sana. Kwa nini ni nadra mtu kumpata amekaa anawaza? Aliulizwa Al-Allama Abdurrahman bin Nasir As-Saadi kuhusiana na hali hii, akasema ukipata mtu ambaye kwamba amekaa akawaza kuhusiana na ukubwa wa Allah, akawaza kuhusiana utukufu wa Allah, huyu hawi mwingine isipokuwa jambo hili linakuwa kwa mu'min mumtaliun qalbahu bimahabbatillah, kwa mu'min ambaye kwamba moyo wake umejaa mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, peke yake ndo anaweza kuchukua wakati wake akaanza kuwaza na kufikiria na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumewekewa badali ya kumtaja Mola tumewekewa, kwa sababu ada ya binadamu ukimwondoshea jambo fulani lazima kuna badali yake ambayo kwamba inakuwa na imma badali hii iwe ya kheri, na isipokuwa ya kheri inakuwa ni ya shari. Leo ndani ya majumba yetu, majumba ya Kiislamu ambayo tunayazungumzia, dhikri ya Mola hakuna ndani yake, na si lazima mtu aje kwako kuhakikisha kuna dhikri. Alama ya mvua ni mawingu. Utapata mtoto mdogo nyimbo anazokuimbia, yani amehifadhi nyimbo takriban 20 kwenye kichwa chake na hakosei, na sauti ya yule msanii pia iko sawa sawa. Lakini ukimwambia, je, nyumbani mna wakati wa kukaa mkamtaja Allah? Kuna nyiradi tele tumewekewa tusome, kuna nyiradi tele ambazo kwamba lau utakana familia mtazisoma vizuri, bimaana mtafanya dhikri sawa sawa. Lakini leo dhikri zimekosekana, bali sisi sote tumekuwa wasanii katika ulimwengu mzima, tumekuwa wasanii ulimwengu mzima. Kuna binadamu hutafuta raha ya moyo, kuna binadamu wanatafuta utulivu wa moyo, kuna watu wanataka kuondosha stress ya maisha. Mtu anakuwekea music ama anaenda sehemu kuna comedy, anaangalia, anacheka. Utacheka ukitoka pale, dhiki zako zitabakia kwenye kifua chako, na kama ni pressure zitazidi kupanda, maadamu utakuwa hauna dhikrullah. Dhikrullah, Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu anasema, alaikum bidhikrillah, jilazimisheni, kuweni, lazimianeni na utajo wa Allah, fa innahu shifaun. Ukimtaja Allah ni dawa. Maradhi ya moyo, ukimtaja Allah moyo utasafika. Ukiwa na pressure, stress, sijui nini, ukimtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala utatulia. Na si maneno yangu, ni maneno ya Allah ndani ya Qur'an. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema alladhina amanu, wale ambao kwamba walioamini, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, zikatulia nyoyo zao kwa kumtaja Allah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa utajo wa Allah, ukimtaja Allah kwa kumkumbuka na kumwaza, basi moyo wako utatulia, moyo wako utatulia. Lakini wangapi sasa hivi mtu akimwambia mtaje Allah, stress zikuondokea, kwambia ustadhi wanaambia nini ba, mimi kuondokewa na stress paka niwe na mapesa, paka niwe tajiri, paka.
Si hivyo, utakuwa umeenda kinyume na maneno ya Mtume, utamfanya Mtume kuwa ni mrongo. Mtume bimaana akiongea jambo ni hakikatan, kwa sababu yeye anafasiri Qur'an, ni mufassiru al-Qur'an. Aya ikiteremka anatoa hadithi. Bimaana ukimtaja Allah sahau maradhi ya moyo, sahau presha ya maisha. Ukimtaja Allah amani itapatikana bila kuiomba. Leo watu wanaomba amani ya nchi. Je, utukiomba na tunayemwomba, yani Mola mwenyewe akiangalia hawa hata hawanitaji, alafu wananiomba sana. Siri ya dhikrullah, ukiwa wewe ni kila saa mtaja Allah, siku akiwa na matatizo, wallahi huna haja ya dua nyingi. Sisi tumekuwa na dua nyingi, rabbana taqabbal minna, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana atina. Dua zetu ni nyingi, bimaana tumwomba Allah sisi atupe tu, lakini dhikri ni kidogo. Ndio tapata pia Mola kutujibu inakuwa ni mushkil, inakuwa ni shida. Kwa sababu gani? Mtume wa Allah Nabii Allah Nuh alayhi salam, huyu alikuwa ana dhikri sana. Wakati alipolingania waja wa Allah warudi kwa Allah, Nabii Allah Nuh alipata misukosuko, akapata shida nyingi, lakini angalia dua yake. Alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mara moja na wala hajaikariri. Alimwambia fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, Mola nimeshashindwa na hawa, inni maghlubun fantasir, Mola leta nusura yako. Pale pale Allah akamwambia sasa niachie kazi. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Wewe dhikri yako na maombi yako kipi kingi? Pima. Ukiwa na dhikri nyingi dua zako zinakuwa ni mustajabu, kwa sababu Mola apenda kutajwa. Mola apenda mja wake akikaa chini kumtaja. Lakini ukimwomba sana bila kumtaja ataona kama wamchezea istihza, kwa sababu ni aya tele ndani ya Qur'an anaelezea dhikrullah. Muumini na dhikri hawawezi kuachana. Muumini na dhikri hawawezi kuachana. Ukisoma Suratul Baqara, aya za hija, kila sehemu wanaambiwa wamtaje Allah. Ukitoka huku Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Angalia, yani Mola amejalia dhikrullah ni maisha ya mu'min. Mkimaliza swala yenu basi mtajeni Allah. Mkiwa mmelala, mkiamka, mkitembea, mkisimama, mkiketi, wewe tembea na dhikrullah. Ukitembea na dhikrullah kuna faida yake chini ambazo kwamba tutazieleza. Alafu Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia hamwezi kufanya jambo bila kusema insha Allah, na lau utasahau kusema insha Allah basi mtaje Mola wako. Angalia mu'min raha yake. Hii ni aya katika Suratul Qaf, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Ikiwa wewe kesho wafanya jambo ukasahau kusema insha Allah, ukawa umesahau ukamkumbuka Allah, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala lile jambo atalitia taufiki na litakuwa kwa sababu ya dhikri. Watu wakikaa wakimtaja Allah. Tukiingia katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ilipokewa na Abi Huraira na Sa'id al-Khudri, anasema majtamaa qaum, hawatokusanyika watu sehemu yoyote, yadhkuruna Allah, lengo lao si lingine isipokuwa kumtaja Mola, isipokuwa kumtaja Allah, illa hafatuhumul malaika, isipokuwa wale malaika watakuja wafinike watu kama wale.
Mkikaa mkimtaja Allah, nyinyi mtafinikwa na malaika. Shekhe, hawa malaika hawana madhambi, hawa malaika hawana mawazo ya madhambi, hawa malaika hawafanyi madhambi, na hawa malaika hawawezi kutia nia ya madhambi. Sasa hawa malaika ndio watakuja wafinike waja wa Allah ambao kwamba waliokaa lengo lao ni kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akaendelea akasema, wataghashatuhum rahma, watafinikwa na rahma ya Allah. Shekhe, ukiwa ndani ya rahma ya Allah wewe umeneemeka, bimaana hakuna shari yoyote itakayokupata ukiwa ndani ya rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akaendelea akasema, wanazalat alaihimus sakina, hawa watu Mungu huteremsha utulivu kwao, wakawa wametulia, hawana papara, hawana presha, dhiki hawana, maadamu wanamtaja nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza wamefunikwa na malaika, pili wana rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatu ni as-sakina, utulivu, ambao kwamba leo ulimwengu mzima wanaomba utulivu, ulimwengu mzima. Lakini kwa nini twakosa utulivu? Kwa sababu sisi na Allah wapi na wapi, mashariki wal maghrib. Ukiambiwa tukae tumtaje Allah, time zaenda, wapoteza time katika kumtaja Mola wako. Mungu anasema ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Waghurika na nini? Kwa nini usichukue muda wako ukamtaja huyu ambaye kwamba aliyekutengeneza wewe namna ulivyo mpaka leo ukajisifu na ukisimama unaona umelingana sawa sawa? Kwa nini usikae chini ukamtaja? Na ukimtaja yeye atakupa mengi zaidi. Ukimtaja yeye atakupandisha daraja. Ukimtaja utakuwa karibu na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi ikiteremka chini ya Sayyidina Abi Huraira, wale watu wakimtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola atafurahi, alafu atateremka katika wingu wa dunia aseme hal min mudhnibin yatub, je, kuna mwenye madhambi ni msamehe? Katika waliokaa wakamtaja Allah, je, kunao mwenye madhambi ni msamehe? Hal min mustaghfirin, hal min sa'il, hal min da'i. Haya yote ni masala Mola atakuwa anauliza, nani anataka msamaha, nani anayetaka kuomba chochote mimi nimpe. Lakini tutakuwa tumelala usiku, hata tuna habari ya kuwa takana angalau tuamke tumtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakaopata chansi hii ni hawa watu ambao kwamba Mola anawazungumzia katika Qur'an, anasema tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuna waja wa Allah tena hawa aliwataja katika Suratul Furqan, wa ibadur rahman, hawa akafanya mudhafu ilayhi kwake yeye. Hawa ni waja wa Allah ambao kwamba tatajafa junubuhum yad'una. Mufassirina wanasema yad'una bimaana yusabbihuna, yad'una bimaana yastaghfiruna, yad'una bimaana yuhamiduna, yad'una bimaana yukabbiruna Allah. Wameacha vitanda vyao, wameacha usingizi wao, wameacha wake zao, yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Hawa ndo wale Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapandisha daraja kwa sababu ya kukumbuka na kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia hadithi iliyotoka kwa Abi Huraira, zawadi kwa wenye mtaja Allah, zawadi kwa wenye vikao vyenye kumtaja Allah. Abi Huraira alisikia haya maneno kutoka kwa Mtume Muhammad, anasema inna lillahi malaikatan sayyahina, Mola akona malaika kazi yao ni kutembea, yatufuna fil ardhi, wanatembea katika ardhi ya Allah, yalitamisuna ahla dhikri, Wanatafuta watu wenye kumtaja Allah. Yani hawa kazi yao wao ni kutafuta vikao vya dhikri, kama wanavyosoma wanaziat, wanaziat gharqa, wanashitati nashta, wasabihati sabha. Hawa ni malaika ambao kwamba wamepewa kazi zao maalum. Na sasa kuna malaika ambao kwamba sayahina fil ardh, wao kazi yao wanatafuta vikao vyenye kumtaja Allah, lakini maal asaf wakipata vikao ni mamusic, watu wameweka, watu wanacheza, watu husema maneno ambayo kwamba ya sofa, yani watu wanazidi kumghadhibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale malaika wanakosa vikao kama hivyo, wanarudi zao. Lakini lao watawapata tanadau, wale malaika wanaitana, wanasema, wanaita malaika wenzao, njoni njoni, ila hajatikum, kwa sababu malaika umbile lake ni kumtaja Allah. Watawaita malaika wenzao waje washirikiane na nyinyi katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia raha iliyoje, wewe na malaika mko pamoja mnamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni zawadi kwa wale ambao kwamba wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambaye kwamba hamtaji Allah, ndugu yangu, ni hasara. Wewe ni sawasawa ni maiti, wewe ni sawasawa huna faida, wewe ni sawasawa uko duniani, sisi twakuona uko hai, lakini tayari ushaingia kaburini. Mola situjalie kufikia huko, tuwe siku zote ni wenye kumkumbuka, ni wenye kumtaja. Mada ya dhikrullah ni mada pana. Kama ni aya ziko ndani ya Qur'an tunaweza tukazungumza mpaka kesho kutwa. Kama ni hadithi Mtume Muhammad ameeleza kuhusiana dhikrullah, tunaweza tukakesha. Langu la muhimu mimi naizungumza na wewe unanisikia, basi tuchukue muda wetu tumtaje Allah. Kazini mtaje Allah, nyumbani kwako kana familia yako mtaje Allah, wewe na marafiki zako mtajeni Allah. Kumtaja Allah hauna wakati maalumu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Shukran.